Tuonyeshe mapenzi, tumpende Sheikh Kabeke, au sio?
Ala rasulillah. Allah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa huu wa Kagera, Sheikh Harun bin Abdallah Kichwabuta, waheshimiwa viongozi wa msikiti wetu huu na viongozi wa baraza kwenye ngazi mbalimbali ambao tumejaliwa kuswali Ijumaa leo hapa, waumini kina baba na kina mama kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Kama alivyosema shekhe, sina mengi zaidi ya kuwasalimia na kuwajulisha kwamba tumekuja Kagera kwa lengo moja tu, kwa lengo la kuja kushirikiana nanyi katika jambo kubwa mlilonalo mbele yenu la kumwadhimisha na kumtukuza mkuu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam Sheikh. Sallallahu alayhi wasallam. Allah.
Sallallahu ala Muhammad.
Allah.
Mwanzo kabisa, baada ya kuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie nafasi hii kumshukuru sana mzee wangu, baba yangu, kiongozi wangu na mshauri wangu, Sheikh wa mkoa wa Kagera, Sheikh Haruna Kichwabuta, kwa namna alivyo karibu nasi watu wa mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa yote ya Tanzania. Wana Kagera, mnafahamu kwamba mnayo lulu, inawezekana wengine hawajui, lakini mnayo lulu na mnayo hazina. Sheikh Haruna Kichwabuta, sisi kwenye baraza tunamtazama kama murshid, kama kiongozi, kama mtu ambaye ukikwama unaweza kukimbia kwake kupata ushauri, kwa sababu yeye ndiyo mtu ambaye ana tarehe na historia kwamba amehudumu maeneo yote ya baraza. Ukiachilia mbali kuhudumu wilayani, msikitini, lakini kahudumu mikoani, kahudumu taifa. Sheikh Haruna Kichwabuta ana tarehe ambayo watu wengi hawaifikii. Watu wengi wanaweza kukosa kuifikia mpaka mwisho wa uhai wao. Leo watu wa Kagera mnayo bahati na nuru hii iko mbele yenu, na mzee huyu amefanya jitihada kubwa, nyote mnajua, kuhakikisha maulidi ya taifa yanakuja mkoani Kagera baada ya zaidi ya miaka 30. Mswalini Mtume.
Sallu ala rasulillah. Allah Allah Allah.
Baada ya miaka 30, zaidi ya miaka 30. Alikuwa anatuambia juzi kwamba mara ya mwisho maulidi ya taifa yalifanyika Kagera mwaka 80 na ngapi?
Na saba.
87.
87. 87. Kwa hiyo tuna watu leo ni maprofesa, ni madaktari, ni mainjinia, ni wanani, ni wanani toka maulidi ilipofanyika. Mzee huyu kwa juhudi zake na jitihada zake ameomba, na mwaka jana yakatokea aliyotokea, maulidi yale hayakufanyika hapa kwa sababu ya magonjwa kama mnavyojua. Sasa mwaka huu maulidi haya yatafanyika hapa. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kagera, hamna excuse katika hili, yaani hamna sababu ya kufanya maulidi haya yasiwe mazuri.
Swali Mtume.
Allah Allah.
Watu wote wanajua mmejiandaa kwa miaka miwili. Sasa mnajua nyie kama mmejiandaa miezi miwili, mitatu, siku sita, lakini watu wote wanajua mmejiandaa kwa miaka mingapi? 2020 ilikuwa maulidi yawe hapa, 2021 ndio hii. Kwa hiyo Watanzania wote wanajua Kagera kinakwenda kufanyika kitu ambacho hakijawahi kufanyika.
Ni kweli.
Sasa Kumtia nguvu mzee huyu. Ndio maana akasimama akasema anataka aone kwanza ile bashraf kesho. Kesho tutapokwenda kumpokea katibu mkuu na mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, wenye magari watoe, watu wajitokeze, bashraf tukampokea katibu mkuu. Lakini kimbunga sasa, kimbunga kiwe tarehe 17, asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Sangara tunao wengi hapa, asiyekuwa na jicho aweke la sangara. Tujitokeze kwa wingi kumpamba shekhe wetu wa mkoa ambaye ndio anabeba dhamana ya kumswalia mtume kitaifa,
Sallallahu alaihi wasallam.
jambo ambalo ukipewa heshima hiyo, mkoa unaopewa heshima hiyo, maana yake umepewa heshima kubwa. Nyote mnajua kwamba Jaafar amesema ndani ya Barzanji kwamba watabasharat wuhushu almashariqi walmagharibi wadawabuha albaharia.
مشارق والمغارب. يلا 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 يلا. صلى الله على محمد.
Watabasharat wuhushu almashariqi walmagharibi, wanyama wasiosema, wanyama wasiokuwa na akili, wanyama wasiofahamu, na wao walipashana habari juu ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyie Wanakagera ndio mnatoa taarifa duniani na Tanzania. Na katika hili tuiombee sana serikali yetu, tuiombee sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali ya pekee kwenye ukanda wetu huu, na unaweza kusema Afrika, kutambua siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Katika nchi zetu hizi ni Tanzania peke yake ndiyo siku ya Maulidi inaitwa holiday. Ni siku ya watu hawaendi kazini. Huwe Mkristo huendi kazini, huwe Budha huendi kazini, huwe Hindu huendi kazini, huwe unaamini nini huendi kazini. Na ukiulizwa kwa nini huendi kazini, unasema leo Maulidi Day, ni siku alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serikali ya nchi hii Mwenyezi Mungu aibarikie na ailinde, aihifadhi kwa kutambua heshima ya Mtume Muhammad. Yote mnajua kuna mtu anaitwa Abu Lahab, na ni sura tunasoma kila siku, tabbat yada Abi Lahabi wa tabba.
وتبا
Alikuwa na mkewe anaitwa Ummu Jamil, lakini huyu Abu Lahab pamoja na mambo yake yote, pamoja na kuthibitishwa ndani ya Qur'ani kwamba ataishi motoni milele, ataingia motoni milele, lakini zimekuja hadithi sahihi, hakuna mwanazuoni duniani anaweza kupinga hadithi hiyo, kwamba kila ikifika siku ya Jumatatu Abu Lahab atapunguziwa adhabu ya moto, atatolewa moto wa chini apelekwe moto wa juu. Kwa nini ya Rasulullah? Sababu moja tu, sababu moja tu. Yuko mama anaitwa Thuwaibatul Aslamia, huyu alikuwa mjakazi. Baada ya Mwanaamina kujifungua mtoto wa kiume anaitwa Muhammad, Thuwaiba akatoka mbio akaenda kwa Abu Lahabi akamwambia, mzee, mke wa marehemu ndugu yako Abdallah amejifungua mtoto wa kiume, amejifungua mtoto wa kiume. Furaha yake Abu Lahabi akamwambia, na wewe sasa anta huru, anta huru, sasa hivi kuanzia sasa uko huru, huru kwa kunipa taarifa hiyo na habari hiyo na kuacha huru. Thuwaiba akaachwa huru kwa kukimbia kuleta taarifa kwa Abu Lahabi. Sasa huyo Abu Lahabi amethibitishwa ndani ya Qur'ani ataishi motoni milele, lakini kwa sababu alimwacha huru Thuwaiba, kwa sababu alifurahikia siku alozaliwa Bwana Mtume, huyo Abu Lahabi atapunguziwa moto. Kila Jumatatu anapunguziwa moto. Nataka kwenye taratibu, akili yako tuende pamoja. Abu Lahabi huyu amemkana Mtume katika uhai wake. Mtume siku moja aliwaita watu, baba yake aliwaita watu akasema, watu wa Maka wote njooni katika mlima wa Jabal Abi Qubais. Watu waliokwenda Maka waliojua.
Jirani ya nyumba aliyozaliwa Mtume. Hichi kilima kiko hapa, inaitwa Jabal Abi Quwais. Akawaita njooni, watu wakakusanyika, akawaambia nataka niwaulize, nikiwaambia kuna jeshi liko nyuma limejifunga kwa ajili ya kuja kuwapiga vita watu wa Maka, mnasemaje? Wakasema tutakukubali kwa sababu wewe Muhammad hujasikika ukisema uongo, anta amin, wewe ni mwaminifu, as-sadiq, kweli. Akasema basi nataka kuwapa habari njema, ana rasulullah, mimi mtume wa Mungu. Watu wakashtuka, wakasema haiwezekani huyo awe mtume wa Mungu. Lakini wakawa kimya, wengine wanapiga kelele, wengine wameweka vidole vyao masikioni. Sasa katika tukio kubwa kama lile, alipaswa asimame mtu mkubwa pia. Kwa Abu Lahab akasimama akamwambia, tabaraka ya Muhammad, umeangamia wewe Muhammad, alihadha jamaatana, kwa upuuzi huu ndio unatukusanya sisi watu wazima, tunajua una habari njema, unakuja kutuambia habari ya wewe kuwa mtume. Huyo Abu Lahab babake mdogo na mtume. Ikiwa mtu kashapingwa na baba yake, nani mwingine anaweza kumsafisha? Hakuna. Mungu mwenyewe akatokea kumtetea mtume wake, akashusha aya sura nzima isemayo tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hamalat alhatabi fi jidiha hablum min masad.
صلوا على رسول الله.
Qur'ani ikaja kuthibitisha kwamba Abu Lahab ataingia motoni, lakini Abu Lahab huyu atapumzishwa, anapumzishwa kila Jumatatu, kila Jumatatu, kwa sababu alifurahikia kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa fakaifa vipi sasa wewe ambaye hujamkufuru Mungu, wewe hujamtukana Mtume, wewe hujakataa Qur'ani, kila siku unaswali swala tano, kila siku unatambua Qur'ani ndio kitabu cha haki, kila siku unatambua Muhammad ni mtume, wewe ukifurahikia kuzaliwa kwake mtume, malipo yako kwa Mungu ni makubwa kiasi gani? Sasa mimi nakazia hapa aliposema Sheikh kwamba tujitokeze, tujitokeze siku ya tarehe 17 kwanza kumpokea mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, tuonyeshe sha'ru dini, tuonyeshe kwamba yule ndio kiongozi wetu mkubwa wetu. Tunataka mji usimame, mji usimame katika hili, asibaki mwenye gari nyumbani kwake,
Yallah,
asibaki mwenye gari nyumbani kwake,
usimame baba.
mji usimame. Wale wanaosema kwamba maulidi hayafai waje, lakini waseme la ilaha illa Allah basi. Basi hata kusema la ilaha illa Allah haifai, waje wapokee mufti wanasema la ilaha illa Allah. Sasa ndio kiongozi wetu. Wale wanaosema anafaa waje na madufu, wale waweza kusema kuja na beliwaya waje nazo. Mufti mwenyewe ni mufti ambaye mufti mahabubu, mufti aliyependwa na watu wote, mufti aliyewakusanya watu wote, mufti ambaye hana ubaguzi, mufti ambaye hataki watu kubaguana na kukaa vibaya, mufti ambaye hataki watu watazamane kwa misingi ya kitaasisi, mufti ambaye hataki watu watazamane kwa misingi ya kiitikadi. Anachotazama ni kalima ya tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tufanye kila jitihada, tujitokeze, tupige simu maeneo mbalimbali, watu waje, mpaka mufti atambue leo ndio maulidi. Namwambia hapana mzee, maulidi kesho, kimbunga utakiona kesho. Msoleni Mtume. Wangapi wako tayari kujitokeza kupokea mufti? Takbir, takbir, takbir! Sasa siku ya tarehe 18 kuanzia kwenye zafa, tungetamani kuendelea kuona. Nimekuja leo nimeona miji, nyumba zinasafishwa, rangi zinapakwa. Tungetamani kuanza kuona kijani lau Rasul sallallahu alaihi wasallam imetapakaa. Nilikuwa nampongeza Sheikh Haruna hapa, namwambia nimefurahi nilipoingia tu nimeona hadi pikipiki zimefunga bendera za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunataka nyumba zipambwe, mitaa isafishwe, kwa sababu Kagera tumekuwa heshima ya kutangaza kwamba jamani, Mtume kazaliwa, na hakuna fadhila kubwa kama kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tarehe 18 Tutajitokeza kwa wingi kwa ajili sasa ya kwenda mahala palipoandaliwa, kwenda kupaza sauti zetu kwa pamoja kumwambia Mungu mtakie rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya ndio nataka mimi nikazie kwa shekhe, lakini hasa kumshukuru shekhe kupokea na taarifa tulizonazo, maandalizi ni mazuri sana, kamati yake imejipanga vizuri sana. Nimeelezwa kwamba kila kitu kiko vizuri na kiko tayari, na sisi wengine tunakuja haraka haraka hivi kuja kushirikiana na mzee kwa sababu tuna deni kubwa. Sheikh Haruna Kichwabuta wakati maulidi yanasomwa Mwanza, nimehesabu safari alizokuja Mwanza kuhakikisha maulidi yanasomwa zaidi ya 5, na zote anakuja kwa ndege. Na mzee umekuja sana, nimekuja nataka kujua umefikia wapi. Sasa ingekuwa mtu wa ajabu sana, mimi nikaonekana bado nimekaa Mwanza sijaja Kagera. Huyu mzee ni hatari kwa ajili ya Mtume, anampenda Mtume kweli kweli, mpaka hizo zinazoungua ni pesa zake. Amesafiri zaidi ya mara 5 kuja kuhakikisha Mwanza maulidi yanafanyika. Na tukasema tule njama sasa, tule njama kwa makanda hii ya Ziwa tuweze kumhamisha Mtume leo Mwanza mpaka kesho Kagera, ikiwezekana itokee mkoa mwingine wa kanda ya Ziwa, Mtume azunguke kwanza hapa, ile neema na manufaa yake yapatikane kwenye eneo letu. Kwa hiyo yangu alikuwa ni hayo, kuwaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, nikiungana na mzee wangu, baba yangu, kiongozi wangu, mshauri wangu Sheikh Haruna Kichwabuta. Mungu amhifadhi, Mungu ampe umri mrefu wa taa, Mungu aendelee kudumisha afya yake iwe nzuri, kwa namna anavyotukusanya na kutusaidia na kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo naomba sana tujitokeze kwa wingi kesho, kwanza kumpokea katibu mkuu kama ilivyoelezwa, lakini jitokeze kwa wingi kesho kutwa kumpokea bwana mkubwa mwenyewe Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, aone kwamba tumejipanga na tumejiandaa kwa ajili ya Mtume. Na afike mahala tunataka atuambie jamani, hata leo ningerudi Dar es Salaam maulidi yalikuwa imetosha. Na mimi nawajua watu wa Kagera, nawajua, nashuhudia mapokezi tu ya mahujaji hapa, barabara zinafungwa. Uongo kweli? Harusi zetu barabara zinafungwa. Lakini jambo jingine kubwa ni namna tunavyojitokeza, kuanzia mapokezi ya Mufti, mavazi, na hiyo wala hatufundishwi watu wa Kagera. Juba zitoke, vilemba vitoke, kanzu safi zitoke. Siku ya maulidi ndio iwe kiama kabisa, vilemba vitatu vitatu, tunamwadhimisha Mtume mpaka Mtume alipolala Madina aone na ajue kwamba Kagera watu wananipenda na wamenipokea. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana na shekhe nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na mnisamehe kwa kuwa nimechukua muda kidogo mrefu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hassan ombe dua mzee Fatiha.
الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك جد إنك على كل شيء قدير. اللهم وفقنا للخير خير وعنا عليه. اللهم وفقنا للخير خير وعنا عليه. اللهم وفقنا للخير خير وعنا عليه. اللهم يسر لنا كل عسير. اللهم يسر لنا كل عسير. اللهم يسر لنا كل عسير، وإنك بتيسير عسير عندك يسير. اللهم يسر لنا كل عسير. اللهم أهدنا بهداك واجعلنا من يسارعون في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.